Yeah, so unaambiwa CHIDBENZI ni mmoja wa wasanii wa kipindi cha nyuma waliokuwa wanafanya poa sana kwenye hii game ya muziki wa Bongo Flava, sio kwenye verse, sio kwenye chorus. Kwa miaka hiyo CHIDBENZI alikuwa ukimuweka kwenye engo yoyote lazima atakuficha tu. CHIDBENZI ni mmoja wa wasanii wenye sauti ya kipekee katika uburudishaji wake. CHIDBENZI kwa miaka hiyo alifanya kazi na baadhi ya wasanii ambao wasanii hawa kwa sasa ni wasanii tunajua wenye mafanikio makubwa sana. Na tulio wengi wasanii hawa ndio wanatutambulisha kimataifa. Wasanii kama Diamond Platnumz, Alikiba, hawa ni moja ya wasanii wachache ambao CHIDBENZI wakati yupo kwenye ubora wake ameshawahi fanya nao kazi na kazi zikaenda kweli kweli. Sasa moja ya interview ya CHIDBENZI aliyoifanya hapa juzi, Chidi aliweza kuongea mengi, lakini kubwa zaidi aliongea kuhusu wasanii wa hapa Tanzania. Alisema hawafai kuwa wasanii wa kimataifa na kudai msanii wake wa kimataifa ni Mavokali, kijana aliyetamba na nyimbo ya Mapopo siku za usoni. So na hii ni interview ya CHIDBENZI, hebu msikilize kisha utashusha komenti yako. Nafikiri kwa leo naomba tuishie hapo, ila nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so nakuomba subscribe ili wakati mwingine uweze kupata.